Wa guys, video ya Tash na Sky imeunganisha Wakenya dunia mzima. Guys, I don't know whether you guys you have watched that video. Sijui kama umewatch hiyo video, maoni yako ni gani? We, enyewe dunia inaisha. Wo, before tuendelee guys, wacheni niwekee hiyo video muweze kuiwatch, alafu mtaniambia maoni yenu ni gani. We?
And my edges today. Who's that?
Sky.
Yes.
Uko aje? We are leaving na Dani. Do you need anything?
At you're leaving what?
Tunaenda na Dani somewhere.
To where?
To the shop.
To the shop to do what?
To buy stuff. You need anything?
No.
Oh, you're doing your TikTok thing?
Yeah.
Okay.
Wait, wait, can you buy for me gummy bears?
Okay.
Yeah. The ones which like have a lot of sugar in them. Danny knows that one. Has that thing arrived? Hiyo kitu ya dawa.
Aisha kuja.
So we are going to do a YouTube video on it. Umechukua? Have you taken? Have you opened it yet?
Not yet.
Don't open. I'm going to do a YouTube video. That's why I'm getting ready.
Okay.
Yeah. Okay. That was him. That is him. He has gone to the shop with Danny. So, ready for him to go downstairs. Danny is not there.
Yeah, so guys, what I can comment on this video, nilisema nitaacha Wakenya waongee, alafu mimi ndio nitakuwa wa mwisho kucomment. Guys, what I can say about this video, hii video watu ni kama wameichukulia vibaya, but according to me, Sky is very smart. Inaweza kuwa Sky ameangalia hivi akaona ni kama amesahaulika, aka script akiwa na dad wa, ni baba ama ni nani, akiwa na Tash waka script hiyo kitu. Na nyinyi kwa upande wenu, kwa sababu hamwezi kondeshwa na ya kwenu, wakaamua wawakondeshe. Usione kama Sky ni aka katoto, ile akili yenye kako nayo kalijua, ai, after my mom kutuacha nilifanya video zikaenda viral, but sasa nikifanya haziendangi viral. Sasa naweza fanya nini? Oh, Wakenya najua akili zao vile zinakaa. Nitafanya hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Ako katoto very sharp. Na mnajua ni ka script writer from the word go. Yaani ni yule mtu anazaliangwa na talent. And again guys, hata kama mnasema anaongelesha Tash vibaya, si hiyo maybe according to you inaweza kuwa ni mbaya, but kwao ni normal, ni kawaida. Inaweza kuwa kwao ni kawaida. Hiyo ni kitu ilikuwa scripted bana. Si eti ni ukweli. Si mniulizange hizi maneno vile zinakuanga manzi. Huyu mtoto ni kama Kanyari. Amuoni, yani damu ni mzito kuliko maji. Amuoni vile Kanyari mtu wa madrama. Akiona tu anaenda kusahaulika hivi, afadhali aambie Marion Naipei apinduke, apinduke mbele ya madhabahu aonyeshe watu mavurubanya. Eish. Afadhali akiona amesahaulika alete story yenye ina trend ya nani? Ya Marion Naipei, vile alikuwa anatembea uchi, vile alikuwa anashikashikwa na watu, vile alikuwa vile amekunywa, vile hata hawachi pombe, na saa hizo mtu ashawacha pombe. Afadhali akuaibishe. Kanyari anatembeanga na ile kitu ina trend. Alianza na Kawira, akaanza na Nyawira, saa hii ako kwa Marion Naipei. Atamtumia mtumia akiona ameisha ladha. Hao watu wa Kanyari sijui ni nini anawashikianga. Akiona tu ameisha ladha, hii anamtupa. Anatafuta sasa mwenye ana trend. Anakuja hapo anawapaka hiyo mafuta ya upako, ni anointing oil, yeah, if I'm not wrong. Anaponya watoto. Hey, nyinyi hamkuona Marion mpaka anapaka watu hiyo mafuta ya anointing oil? Anapaka watu hiyo mafuta ya anointing oil, yani anahubiri ako hapo mbele kwa madhabahu akiwa na Prophet Kanyari. Eish. Mimi sijui kama Prophet Kanyari, hey, hao watu wote ni kama anawapitianga wewe. Ni kama anawapitianga juu hauwezi kuniambia mwanaume atakaa hivyo bila, ai, ya, no. Dry spell is real. Dry spell kills. Ati Kanyari aone skirt ndio hii inapita, ndio hii inapita.
Upate hana feelings, hata kama ni mtaniambia ni mnyama, even mnyama anakuanga na feelings. Look at what dogs are doing even in front of people and they are not even ashamed. So guys, mimi ile kitu yenye nitasema, and again guys, kama hiyo kitu ni ya ukweli, Sky, ile kitu yenye nitamwambia ni mtu afanyangi hivyo. Na kama ni ya ukweli, ni kama huyu mtoto amezoea Tash vibaya. Na akikuwa kuwa mkubwa, I just like how Dani is calm. Yani Dani ananga mambo mingi, hata Dani apendi ma social media. Yani Dani ni kama Tash. Yani huyo mtoto guys, by the way, tukifuatilia tutapata huyo mtoto alikuanga wa huyo jamaa. Huyo mtoto alikuanga na wa huyo jamaa, hata mkiniambia anakaa Kanyari. Juu huyo mtoto tabia ni za Tash. Tash hapendi online, huyu mtoto hapendi online. Tash anapenda kukaa tu akiwa kimya, huyu mtoto anapenda kukaa akiwa kimya. Yaani hawana mambo mingi. Look at Sky. Sky mtu wa drama anakaa Kanyari. Kanyari ni nani? Mtu wa drama. Drama king. Yaani hapo ndio unasikianga mtoto wa nyoka ni nyoka. Guys, what can you comment about that video? Juu imeenda viral, naona watu wanaongea vibaya, mara wengine wanasema oh, ni kama hawa watu wanalala pamoja, haiwezi kuwa hivi, sijui bla bla bla. Hao watoto wacheni, let them be. Let them be. Hata wakifanya nini si wenu. Na hata wakifanya nini, you can't take them anywhere. Na you can't change. Hawa watoto hawatakaa vile sisi tunataka, watakaa vile wao wenyewe wanataka. Na mtajua hamjui juu hata shosho yao aliwakatazwa. Na mtajua hamjui kwa sababu hata ango yao, anti yao hawezi kanyangisha mguu hapo. Na hao watoto hawawezi enda kwa anti ama kwa ango ama kwa shosho yao. Ni either wakae hapo kwa Tash, waende wapatane na ule mwingine wa Drama King Kanyari, wakule mapiza kwa hoteli, wapige mapicha, wafanye nini, eh? Ni either wakigonjeka waende watupostie vile wamegonjeka, vile wameenda hosi, lakini hawatawahi enda kwa anti ama kwa ango, ama ni either shule zikifungwa waende vacation UK, Kwa rafiki ya Betty Bayo, lakini hutawahi waona wakienda vacation kwa shosho yao. Life is very, very funny. Aish, this life, we. Yani guys, but anyway, si ni life tu, sasa tutasema nini? Mimi sijaona ubaya wa hiyo video by the way. That is what I can say. Na kama kuna ubaya, sisi we are not even concerned. Juu hata hatutawaambia vile watafanya. Social media kila mtu ako hapo, simu ni zao, bundles ni zao ama wifi ni zao. Yeah, so nimeona hiyo video imeenda viral, but mimi siwezi ongea vibaya kuhusu hao watoto. Yani let them be, let them just do whatever it makes them happy, right? So guys, acheni mimi nimalizie hapo na let me know what you think about hiyo video ya Tash na Sky.